Kuishi humu ndani wawili mpaka lini?
Unamaanisha tutaendelea kuishi humu ndani wawili mpaka lini? Bado sijakuelewa mke wangu. Kwani kwenye nyumba wanatakiwa kuishi watu wangapi?
Mume wangu, nahitaji watoto, nahitaji kuitwa mama kama walivyo wanawake wengine. Au hutaki kuitwa baba?
Hilo natamani lingetokea hata leo. Ila naamini huu si wakati sahihi. Wakati wa Mungu utakapotimia, matamanio yetu pia yatatimia.
Sawa.
Halo? Naomba uje 31 bar mara moja.
Benja, siwezi kukuona kutumia pombe kwa kiasi hichi. Tafadhali, mimi ni rafiki yako. Hebu niambie kila kitu, naweza kukusaidia.
Ndugu yangu kipenzi Ali, unaweza kunisaidia, si ndio?
Ya, ndio. Naweza kukusaidia ila hujaniambia bado unasumbuliwa na kitu gani?
Wao. Kumbe hisia zangu zilikuwa sawa kabisa. Na sasa naamini wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Bila shaka unaweza kunisaidia, si ndio?
Benja, mimi hapa naona kama napoteza muda wangu kwa mtu aliyepoteza akili kwa sababu ya ulevi. Na isitoshe, leo ni siku ya kazi. Hatuwezi tukaendelea kunywa pombe kwa kiasi hichi. Acha mimi niondoke nikatafute mkate kwa ajili ya familia yangu.
Kutafuta mkate kwa sababu ya familia yako ni jambo zuri. Unaonaje na mimi nikiwa familia kama wewe?
Ndiyo, ni jambo jema tena lenye kumpendeza hata Mwenyezi Mungu. Lakini hiki ndio kilichofanya mimi uniite hapa.
Naam. Hakuna kingine zaidi ya hiki.
Benja, siku nyingine usiniite kwa mambo ya kipumbavu kama haya, hasa anapokuwa busy. Na tena ukimaliza kunywa pombe naomba uende ukalale. Utakapoamka ukiwa timamu utanipigia simu, nitakuja tuongee ukiwa na akili zako timamu.
Unamaanisha hauko timamu kiwango cha kushindwa kutofautisha ulevi na msongo wa mawazo?
Hebu niambie sana, unasumbuliwa na jambo gani? Benja, hiki ni nini?
Kwa sasa nyumba yangu imekuwa kama kaburi linalopendeza kwa nje kwa sababu ya uzuri wa rangi yake. Lakini ndani yake kumejaa wadudu na mifupa inayotoa harufu mbaya kwa sababu ya uozo.
Benja, maneno yako yanazidi kuniweka katika uzio wa mafumbo na msamiati. Hebu niweke wazi hasa nini kinachokusumbua?
Nimeishi na mke wangu kwa kipindi cha miaka 6. Katika kipindi chote hicho Tumekuwa tukitafuta watoto bila mafanikio. Siku zote nimekuwa nikimtupia lawama mke wangu kuwa ni yeye ndio mwenye matatizo ya kutoshika ujauzito. Leo nikafanya uamuzi wa kwenda kwa dokta ili nikapime nijue kama tatizo ni langu au la mke wangu. Vipimo vikaonyesha mimi ndio mwenye tatizo. Sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kwa maana hiyo, mwenye matatizo ni mimi na si mke wangu kama nilivyokuwa nikidhani.
Pole sana Benja, naweza kuyahisi maumivu japo kwa mbali, lakini sio mwisho wa maisha. Usikate tamaa, Mungu yupo pamoja nawe, atakusaidia.
Umekuwa mtu wangu wa karibu kwa miaka mingi na sasa wewe ni zaidi ya ndugu yangu.
Haina haja Benja ya kutumia nguvu nyingi kuelezea ndugu wangu baina yangu mimi na wewe. Hili liko wazi jambo hili. Wewe ni mimi na mimi ni wewe.
Ninashukuru kwa kulitambua hilo. Ninaamini unaweza kunisaidia kupata mtoto.
Nikusaidie kupata mtoto?
Na
Benja, hebu acha utani. Hebu nielezee. Niweke wazi. Nawezaje kusaidia kupata mtoto?
Namaanisha wewe utembee na mke wangu kisha umpe ujauzito. Na kisha ibaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe. Na ujauzito huo nitauchukulia kuwa wangu.
Kaa kimya Benja. Ina maana unaweza kunivunjia heshima kiasi hicho? Sikutegemea kama unaweza kuniambia mambo ya kipumbavu kama hayo Benja. Okay. Sawa, umenivunjia heshima mimi. Ina maana hata mkeo umheshimu? Hata mkeo umheshimu?
Kwa sababu ya kukosa mtoto, sionekani kama mwanaume katika kundi la wanaume. Nimeipoteza furaha yangu ya maisha kwa sababu siwezi kuwa na mtoto katika maisha yangu yaliyobaki. Huenda hata mwanamke anayenipenda na kuniamini akaniacha kwa sababu siwezi kumpatia mtoto. Na hata wewe rafiki ambaye ninakutegemea katika maisha yangu, unataka kuniacha na kwenda mbali na mimi. Nitabaki mmiliki wa kitu gani katika hii dunia ikiwa hata mtoto tu siwezi kumiliki? Baby. Baby.
Sitaki kuongea na wewe. Kwa nini uliondoka asubuhi bila kuniaga?
No. Wakati naondoka asubuhi nilikubusu shavu lako la kushoto, nikakubusu shavu lako la kulia, alafu nikakubusu na kwenye unajua wapi?
Ha! Sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuongea na wewe. Wewe.
Alafu baby, leo nimekuletea zawadi uipendayo. Na nataka zawadi hii nikulishe kama ilivyokuwa siku ya ndoa yetu.
Wow, baby, umeletea tunda nilipendalo.
Yes baby. Kula nione. Wow.
Thank you.
Haya, niambie mke wangu kipenzi, vipi umefurahia zawadi hii?
Sana mume wangu. Najua unavyonipenda.
Kweli eh? Umefurahia kama nini?
Esi na mimi nitakupa zawadi siku moja. Sio siku moja, nitakupa. Najua zawadi gani?
Kwani wewe unahisi ukinipa zawadi gani itafurahisha moyo wangu?
Nakujua. Najua. Yes, najua.
Kabisa?
Ushaanza.
Unajua nini? Leo nataka nipime kipimo cha upendo wako juu yangu. Maana Waswahili husema anayependa kweli huwa hasahau kitu hata kimoja kinachohusu upendo. Hebu niambie, Nakumbuka siku ya kwanza nakutana na wewe, ilikuwa siku gani? Nilikuwa nimevaje? Na wewe ulikuwa umevaje? Kipindi hicho ulikuwa sister du.
Wewe, mimi sikuwa sister du bwana.
Ah, ulikuwa sister du sana wewe kipindi hicho.
No. Sikumbuki vizuri sana ila nakumbuka nilivaa gauni jeupe fupi hivi.
Wow.
Baby, naomba nikuonyeshe kidogo.
Usijali.
Kweli?
Yeah. Sasa nipo ndani. Alafu baby. Halo. Lile jambo nimeshalimaliza. Naomba uje nyumbani haraka sana.
Benja, tayari nimeshafika.
Nimeshamwandaa, waweza kwenda.
Okay. Ali.
Nakuamini.
Benja, nimeshamaliza lile jambo uliloniambia nilifanye.
Unaweza kwenda, tutaonana wakati mwingine. Ali, nakuamini na ninaamini jambo ambalo limefanyika hapa litabaki siri baina yangu mimi na wewe.
Benja, hauna haja ya kutilia mashaka juu ya jambo hili. Nitakuwa mwaminifu kwako.
Unaweza kuondoka.
No.
Ah, mke wangu umeamka?
Nini kimenipata?
Ulisema unahisi kizunguzungu, nikakuchukua na kuja kukupumzisha hapa.
Nadhani ni kwa sababu ya kazi nyingi za nyumbani zinakuchosha, unauchosha mwili wako mke wangu. Sasa ngoja nikuletee maji, ukisha kunywa utarudi katika hali yako ya kawaida, sawa? Pole sana kipenzi changu.
Wow, mume wangu.
Wow.
Karibu, nimekusubiri sana kuliko hata siku zote kwenye maisha yangu.
Asante sana. Umependeza kama kawaida yako.
Thank you. Asante.
Na pia unaonekana mwenye furaha kuliko nilivyokuzoea.
Yes, na furaha.
Wow. Kipenzi cha moyo wako, nipo hapa nimesimama mbele yako. Sasa malkia wangu, niambie, ni kitu gani kimefanya unisubiri leo kuliko siku zote za maisha yetu?
Kwanza nina surprise, ni surprise.
Surprise?
Yes, surprise.
Inahusiana na kitu gani?
Nitakwambia, lakini jaribu kubashiri kwanza.
Ni kuhusu kupokea pesa zako za vikoba?
No.
No? Oh. Okay. Ngoja, ngoja. Ni kuhusiana na ujio wa mama hapa nyumbani.
Hapana. Okay, ngoja nikurahisishie. Surprise. Mikono yangu miwili, kuna moja yenye surprise yako hapa.
Oh, unamaanisha katika moja ya mkono wako kuna surprise, si ndio?
Yes, yes.
Okay. Hapa. Unamaanisha wewe ni mjamzito mke wangu? Wow.
Kweli ni ndoto ulikuwa naiota usiku na mchana. Sijaamini kama kuna siku ingekuja kutimia. Bado siamini kama kweli nimebeba mtoto wako kwenye tumbo langu. Thank you God.
Ali ndugu yangu,
Naam Benja.
ninakosa neno la shukrani juu yako kwa sababu ya wema ulionitendea.
Benja, wema gani sasa mimi nilokufanyia jamani?
Unajua ile mbegu uliyopanda kwenye shamba langu imezaa matunda.
Ah, ina maana unamaanisha shemeji ni mjamzito?
Ya, ni mjamzito.
Ah, hongera sana.
Nakushukuru sana wewe.
Hamna shida.
Wewe ni ndugu yangu. Na inakuwa baba sasa.
Haina shida, mimi nimefurahi. Afadhali dada. Bora dadangu hata umekuja. Sogea hapa, sogea hapa. Samahani. Nataka nikuulize na swali langu nijibu. Kuna mwanaume ameenda kumpa mwanamke ujauzito. Alipompa ujauzito ule, nisikize vizuri, alafu ule ujauzito kapewa mwanaume mwingine. Yaani ndo baba wa mtoto, yani anaambiwa ndo damu yake. Wewe unamuonaje huyo mwanaume atakuwa na akili timamu kweli?
Namchukulia ni mwanaume mpumbavu wa mwisho katika hii dunia.
Unasemaje?
Namchukulia ni mwanaume mpumbavu wa mwisho katika hii dunia.
Kwa hiyo mimi mpumbavu?
Sasa unamaanisha nini?
Subiri. Mimi mpumbavu?
Una maana gani?
Unaweza kaenda.
Naenda kuwa baba sasa.
Hivi mimi nina upumbavu wa kiasi gani? Itabidi nimwambie shemeji ukweli. Ile damu iliyoko tumboni mwake ni damu yangu. Haiwezekani nikaacha damu yangu ipotee kizembe kiasi hichi. Tena ikiwezekana sasa hivi.
Karibu.
Asante.
Za kwako.
Salama kabisa, kwema?
Mama, karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Karibu kae.
Asante. Hapana Sky. Bwana Benja nimemkuta?
Hapana, ametoka, ameenda kazini.
Okay, haina shida.
Karibu kae.
Hapana shemeji Sky. Ila shemeji, hongera, Bwana Benja ameniambia wewe ni mjamzito.
Yaani ameshakwambia jamani. Wakati naye hawezi kutunza siri kabisa. Nilitegemea kuambia miezi 5 6 huko.
Nahisi ni furaha aliyokuwa nayo kwa sababu mimi na Benja tumekuwa kama ndugu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ile furaha aliyokuwa nayo ndio maana akaamua kuniambia. Kwa hiyo haina shaka juu ya hilo.
Okay, anyway.
Ila shemeji, mimi nimekuja na nataka nikueleze ukweli unaotuhusu mimi na wewe.
Kweli unaotuhusu mimi na wewe?
Ndio.
Ukweli gani?
Shemeji, kwenye tumbo lako una damu yangu.
What?
Ndio.
Umechanganyikiwa? Umefikia hatua kunivunjia heshima hata mimi shemeji yako?
Mimi sikuvunjia heshima shemeji. Wewe na mume wako ndio mmenivunjia heshima.
Ninaamini unaweza kunisaidia kupata mtoto.
Nikusaidie kupata mtoto?
Naam.
Benja, hebu acha utani. Hebu nielezee. Niweke wazi. Nawezaje kusaidia kupata mtoto?
Namaanisha wewe utembee na mke wangu kisha umpe ujauzito. Na kisha ibaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe.
Mume wako aliniomba mimi na wewe tulale pamoja ili upate ujauzito miezi miwili iliyopita.
What?
Ndiyo. Miezi miwili iliyopita niliwahi kulala na wewe. Benja, tayari nimeshafika.
Nimeshamwandaa, waweza kwenda.
Okay. Ujauzito ulionao kwenye tumbo lako ni wa kwangu shemeji. Kama uniamini, kwenye kitovu chako kwa pembeni upande wa kushoto una kidoti cheusi. Na kwenye paja lako mguu wa kulia una kovu.
What?
Bado hujaniamini shemeji?
No.
Nimeyajuaje mimi hayo?
No.
Na kama bado hujaniamini, ushahidi mwingine huu hapa. Hiki ni nini?
Kwa sasa nyumba yangu imekuwa kama kaburi linalopendeza kwa nje kwa sababu ya uzuri wa rangi yake. Lakini ndani yake kumejaa wadudu na mifupa inayotoa harufu mbaya kwa sababu ya uozo.
Unaonesha mume wako kuwa ni mgumba, hana uwezo wa kukupatia mimba.
No, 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 no. Hapana, no. Mungu wangu, hapana.
Nisikize vizuri shemeji. Hauna haja ya kulia. Bado una nafasi nyingine ya kucheka. Mume wako amekukosea sana heshima. Benja, nimeshamaliza.
Huo ndio ukweli shemeji. Sasa mimi nataka nikwambie kitu shemeji yangu. Kwa sababu una damu yangu, haitopendeza ukakaa na mwanaume ambaye amekuvunjia heshima kwa kiasi hichi. Upo tayari kuondoka na mimi, uachane na huyu mnyama ambaye amekudhalilisha?
Siwezi kukaa na mwanaume aliyenidhalilisha kiasi hichi. Baby, naomba nikuonyeshe kidogo.
Usijali.
Kweli.
Ya, sasa nipo ndani. Hapo baby.
Kanipa nguo. Okay. Vipi kuhusu familia yako?
Shemeji, usihofie kuhusu familia yangu. Mimi nipo tayari kutelekeza kila kitu ili mradi tukaishi pamoja, tulee damu yetu mimi na wewe.
Uko tayari kutelekeza familia yako?
Ndiyo shemeji, niko tayari kuachana na kila kitu, niondoke na wewe ili tukalee damu yetu pamoja.
Okay. Itakuwa saa ngapi?
Nadhani itakuwa asubuhi na mapema. Na pia usisahau kuondoka na nguo zako. Mimi naondoka shemeji. Alafu usisahau kubeba kila kitu.
Rafiki yangu niliyekuamini Ali, leo umeamua kunisaliti.
Wewe ni mimi na mimi ni wewe.
Ninashukuru kwa kulitambua hilo. Naona mpo katika maandalizi ya safari. Mnaweza kuniambia mnaelekea wapi?
Kwa nini unakuwa kikwazo kwenye njia yangu wakati safari yangu ilitakiwa kuisha salama?
Tafadhali Ali, nina haki ya kujua ni wapi unaelekea wewe na mke wangu.
Tunaelekea.
Kaa kimya. Nimeshajua kila kitu kinachoendelea baina yenu. Ali, una upendo na huyu mwanamke?
Ndiyo, na hata mtoto aliyeko tumboni mwake.
Rafiki niliyekuamini na kukupa nafasi kubwa kwenye maisha yangu, leo umegeuka na kuwa msaliti wangu. Kwa nini unanisaliti kiasi hiki?
Kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa sababu ya damu yangu.
Sikutamani mwisho wetu uwe mbaya kiasi hiki.
Tafadhali Benja, usifanye hicho unachotaka kukifanya.
Wewe ni mwanamke mmoja niliyewahi kukupenda katika hii dunia. Kama kuna maisha baada ya kifo, ninaamini tutakutana tena na tutapendana. Kama nitakutana na Ali katika maisha yajayo, nitamuua tena.